Mtazamaji, sasa karibu kwenye taswira ya habari. Mimi ni Alfred Blahe na moja kwa moja tuanze taswira ya habari. Naibu Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma Emmanuel Chibago ametoa wito kwa viongozi wa shule ya msingi Chamwino A kusimamia vyema pesa za ukarabati wa madarasa shuleni hapo. Mwanahabari wetu Fredi Cheti ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ametoa rai hiyo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la shule hiyo wenye lengo la kuwataarifu wananchi juu ya utolewaji wa pesa kiasi cha shilingi milioni 59 za ukarabati wa madarasa katika shule hiyo.
Halmashauri yetu ya Jiji la Dodoma tuna mikakati ya kufuta zero, lakini hatuwezi kuzifuta zero kama watoto wanakaa chini. Hatuwezi kuzifuta zero kama watoto watakuwa na mazingira mabaya ya kwenda vyooni na vile vyoo vinatumika vibaya. Watoto maelfu wanatumia matundu 12. Ni swala la ukarabati, nafikiri si muda mrefu litaanza. Nitoe rai tuwe na matumizi mazuri ya fedha hizi za serikali zinapoletwa, hata kama ni kidogo, zitumike ipasavyo.
Akisoma taarifa ya maendeleo ya elimu shuleni hapo, mkuu wa shule hiyo Bwana Richard Kika amesema shule hiyo imeongeza kiwango cha ufaulu wa darasa la saba kwa asilimia 2 kutoka asilimia 95 ya mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 97 kwa mwaka 2021.
Kutokana na ufundishaji na ujifunzaji, kiwango cha taaluma kimeongezeka kutokana na majaribio ya kila mwezi na upimaji wa mitihani mbalimbali. Mwaka 2020 wanafunzi 300 walisajiliwa kufanya mtihani wa darasa la saba. Waliofanikiwa kufanya mtihani huo walikuwa 299, waliofaulu walikuwa 283.
Bwana Jumanne Ngede ni diwani wa kata ya Chamwino. Hapa anaelezea jinsi ukarabati huo utakavyofanyika.
Haya madarasa yatafunuliwa mabati yake yote, yatawekwa mapya, madirisha yatawekwa mapya, floor itawekwa marumaru. Hayo mnayoona ceiling board sasa hazitawekwa tena ceiling board, zitawekwa gypsum.
Serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu katika baadhi ya maeneo nchini ikiwa na lengo la kuweka mazingira mazuri ya kufundishia na ya kujifunzia katika kuendelea kukuza sekta ya elimu nchini. Fredi Cheti, Taswira ya Habari.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema wizara yake kwa kushirikiana na wadau imedhamiria kufanya maboresho ya sera na mitaala ya elimu nchini. Mendi Joseph anatujuza.
Profesa Mkenda ameyasema hayo leo jijini Dodoma katika zoezi la ugawaji vifaa vya TEHAMA 300 kwa vyuo vya walimu nchini ili kuendana na mahitaji ya sasa, ambapo atapitia mitaala hiyo na kufanya maamuzi.
Serikali itafanya maamuzi. Sera ya 2014 inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, lakini elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Ina maana kila mtoto tukipitia hiyo mitaala tukabaki nayo kama ilivyo 2014, maana yake kwamba mwanafunzi lazima akae miaka 10 wakati anasoma. Na ndio maana swala la kupitia mitaala na kupitia sera haviwezi kutenganishwa. Lazima tupitie mitaala kwa kupitia sera. Ni kazi ya ziada kidogo, lakini tunaifanya na tunajua muda sio mrefu tutaomba sasa maamuzi makubwa yafanyike, tujue tunakwenda kwa. Lakini
ameongeza kuwa wanafanya utafiti ili kujua kwa nini shule za binafsi zinafanya vizuri kuliko shule za serikali.
Hata hivyo tunavyoona wanafunzi wanaosoma shule binafsi na shule za serikali performance yao inatofautiana, na sasa hivi tunafanya utafiti sehemu moja wapo, ukiangalia pupils teachers ratio ni tofauti, na ukiangalia performance ya wanafunzi kwa mikoa. Na sasa hivi tunafanya kazi, tunaingia kwenye shule, utaona shule yenye walimu wachache kulinganisha na idadi ya wanafunzi inafanya vibaya zaidi kuliko shule yenye walimu wengi kulinganisha na idadi ya wanafunzi.
Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga anasema safari ya kuleta mageuzi ni rahisi.
Mageuzi ya kisayansi, mageuzi katika teknolojia na mambo ya TEHAMA.
Tayari miundombinu ipo kwa ajili ya walimu wetu kuhakikisha kwamba kule tunakokutarajia na tunakokutamani kwenda tuweze kufikia.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo anaainisha kuwa mradi wa TESP unalenga uboreshaji wa mitaala mafunzo ya elimu ili kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye.
Dhumuni kuu la mradi huu wa TESP ni kuendeleza elimu ya ualimu hapa nchini kwa kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kupitia masuala yafuatayo. Kwanza, kuboresha miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya ualimu katika vyuo vyetu vyote vya serikali 35, lakini pia kutoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kuimarisha mifumo ya miundombinu ya TEHAMA, na pia kuwaendeleza kitaalamu na kuwajengea uwezo watendaji katika utoaji wa elimu ya ualimu nchini.
Dr. Cornely Chambulila, mkuu wa chuo cha walimu Marangu, anasema vifaa hivi watavisimamia ili kuleta tija katika elimu.
Na kutoa ahadi kwamba hivi vifaa kweli ulivyosema, sisi kama wakuu wa vyuo na ambao ndio wasimamizi wakuu kule tutavisimamia na kuhakikisha kwamba vinatumika ipasavyo ili kukamilisha malengo ambayo yamekusudiwa.
Kutoka Dodoma, Mindi Joseph, Taswira ya Habari.
Wabunge wa kamati ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii wamemtembelea mbunge mstaafu wa jimbo la Mikumi Bwana Joseph Haule maarufu kama Profesa J aliyelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Pius Jayunga na undani wa taarifa hiyo.
Shughuli ya kumtembelea Profesa J imeongozwa na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel mara baada ya kufanya ziara katika taasisi ya saratani ya Ocean Road iliyopo hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Dr. Mollel amesema Profesa J anaendelea vizuri na kuwapongeza madaktari ambao wanaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa hospitalini hapo.
Tulikuwa kwenye ziara Ocean Road, ziara ya kawaida ya kibunge. Kamati ya bunge ilikuwa inaenda kutembelea kiwanda chetu cha kutengeneza mionzi tiba, lakini waheshimiwa wabunge wakaona wawatembelee wabunge wenzao ambao wako hapa wamelazwa. Tuwashukuru madaktari na uongozi wa hospitali, wamefanya kazi kubwa sana na tunaona improvement kubwa sana kwa mwenzetu na anaendelea vizuri. Kikubwa tumuombee Mungu. Niwapongeze kwa kweli, huduma zinatolewa ambayo kwa mara nyingi ilikuwa hazipatikani kwa level hii, lakini sasa Muhimbili sio ile ya zamani. Muhimbili ni sehemu kwa kweli ambayo wanatoa huduma ya hali ya juu kwa sasa.
Akizungumzia maendeleo ya sekta ya afya nchini, naibu waziri Dr. Godwin Mollel amesema kupitia uwekezaji wa mashine za kisasa za upimaji wa saratani pamoja na tiba mionzi, zaidi ya shilingi bilioni 5 zinakwenda kuokolewa ambazo serikali ilikuwa ikitumia kupeleka Watanzania kufuata vipimo nje ya nchi.
Huu uwekezaji uliowekewa hapa kwa ajili ya mashine hii ni ya kisasa kabisa. Moja ni kwa ajili ya kupima, lakini vile vile ni kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Na tukisema rais anafanya kazi kubwa, mnakuja mnaiona. Leo hapo Ocean Road mnaiona kitu ambacho ni nchi tano tu Afrika zina uwezo. Kwa Afrika Mashariki ni sisi peke yetu ndio tunayo mashine hiyo, sio kazi rahisi. Na kama unavyojua kensa inatakiwa kutibiwa bure, lakini utaona sasa fursa ambayo tunaenda kuwa nayo. Moja, tunaenda kuwatibu wetu ambayo ilikuwa kwa kwenda tu kupima hiki kipimo tulikuwa tunatumia bilioni 5 kwenda nje na kutafuta sehemu nchi zingine. Leo tunaenda kuiokoa hiyo bilioni 5 ambayo ilikuwa itoke nje ya nchi. Lakini wakati huo huo tutaenda kuuza mionzi dawa kwa nchi zingine ambazo kwa kusini mwa jangwa la Sahara ina maana tutakuwa sisi na Afrika Kusini tu tunayo. Maana yake nchi zilizotuzunguka sasa zitanunua mionzi dawa kutoka kwetu, ambao fedha hizo zitakuja kumtibu mnyonge ambaye atatibiwa hapa bure bila kuchajiwa.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, Hamisi Taletale, amesema hatua ya Rais Samia kutangaza serikali kugharamia matibabu ya Profesa J ni zawadi kubwa kwa wasanii hapa nchini.
Huduma ambayo Profesa J anayopata imekuwa bora. Kwa hiyo niwaambie Watanzania tuendelee kumwombea, lakini kwa mimi nilichokiona kwa macho yangu na mimi nishawahi kuuguza, yuko salama na anaendelea salama. Ukimwona mgonjwa anakutambua we nani, amewatambua watu wake wote wa Chadema na kwa majina, mgonjwa anakuita na jina kabisa, maana yake yuko sawa. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa huduma ambayo amejitolea kwa serikali yake ya awamu ya sita, kwa Profesa Jay kwamba atatibiwa bure mpaka pale atakapopona. Hii kwetu sisi hata kwa upande wa wasanii tumeona kama Mheshimiwa Rais ametupa zawadi ya kutuokolea kaka yetu. Wengine hata mimi kuingia kwenye kazi ya sanaa kumetokana na juhudi ambazo Profesa amezifanya huko nyuma.
Kutoka chumba cha habari, Pius Jayunga, Taswira ya Habari.
Na mkumbuka mtazamaji, bado unaendelea kutazama Taswira ya Habari. Mimi ni Alfred Blahya na sasa tunapata mapumziko mafupi na kisha tutarejea kukuletea taarifa nyingine. Na mtazamaji, hii ni Taswira ya Habari kutoka hapa Dodoma TV. Mimi ni Alfred Blahya na sasa tutazame taarifa nyingine. Moja ya lengo kubwa la mtandao wa EAS katika nchi mbalimbali za Afrika ni kuwasaidia wafanyabiashara wanawake wanaofanya shughuli zao mipakani kupaza sauti zao na kuondokana na changamoto zinazowakabili. Yusuf Hassan anatujuza taarifa hiyo.
Akizungumza leo katika kipindi cha Kab Kubwa kinachorushwa na Dodoma FM, mkurugenzi wa chombo hicho kutoka Uganda Bi Sheila Kawamara amesema kuwa mtandao huo umewaleta wafanyabiashara wanawake pamoja na serikali na kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi.
We want to ensure that women's trade is
Tunataka kuhakikisha wafanyabiashara wanawake wanatambulika, maana kawaida serikali zetu wanawatambua wafanyabiashara wakubwa. Kama hivi karibuni tulikuwa na uviko 19, walifunga mipaka yote, lakini malori yaliruhusiwa kuendelea kama kawaida, huku wafanyabiashara wanawake wakiwa hawana uwezo wa kupakia bidhaa zao kwenye malori.
their goods in trucks.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi cha jasiriamali wanawake Ilumbo Bi Monica John amesema kuwa kufanya biashara katika vikundi kuna faida lukuki, huku akisimulia namna walivyoanza kikundi chao.
Nilishakuwa nikifanya biashara kwa muda mrefu sana, nikiwa mimi kama mimi, nilikotoka ni mbali sana, lakini sikupata jicho la pili kuweza kuniona ninafanya nini. Sikuweza kupata mtu ambaye angeweza kuwaza kunisapoti. Ila baadaye nilipopata wazo la kusema mimi kama mimi nimesimama kitambo, sijapiga hatua, labda naweza kutafuta wamama wenzangu ambao wana hali ya kupambana kama mimi, tukaunganisha kitu kikao kimoja, kwa sababu sauti ya wengi inafika mbali.
Mpango wa usaidizi wa kikanda wa Afrika Mashariki na maendeleo ya wanawake EASI ni asasi ya kiraia ya kikanda ndogo ya wanawake iliyosajiliwa nchini Uganda inayoundwa na watu binafsi waliojitolea, mashirika ya kiserikali NGOs, muungano wa mitandao inayosukuma kubadilisha mahusiano ya kijinsia duniani kote, hasa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Kutoka jijini Dodoma, Yusuf Hassan, Taswira Habari.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Yusuf Hassan ambayo inatupa nafasi sasa ya kujikumbusha vidokezo vya habari zetu za leo.